Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo, na kama kawaida leo nakupa ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao weekend iliyopita wametoka kupokea kichapo kizito cha bao 5-1 mbele ya Young Africans kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Sasa kabla sija kujuza zaidi kipi kimesemwa baada ya mtanange huo, ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi bonyeza hilo neno na kwa litasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports AHMED ALLY, kwanza kabisa amewapa pole mashabiki kwa maumivu makali ambayo wameyapata kwenye mechi dhidi ya Young Africans. Kufungwa bao 5-1 ni kitendo ambacho ni aibu nzito kulingana na profile ya Simba kwa hivi sasa ambayo imetoka kushiriki michuano mikubwa barani Afrika ya African Football League na kutolewa hatua za awali, na hivyo wanakuja kucheza pia mbele ya Young Africans wanafungwa bao nyingi, jambo ambalo kwa vyovyote vile lazima mashabiki wangepata maumivu makali. Lakini jambo la msingi la kutambua ni kwamba sio mashabiki peke yao ambao wamepata maumivu, kwa sababu hata wachezaji na viongozi, benchi la ufundi wote wameumia kwa matokeo hayo, na ndio maana hivi sasa wanajipanga kuhakikisha kwamba wanasawazisha kila kosa ambalo wameona limetokea kwenye mechi dhidi ya Young Africans ili lisije kujirudia tena na kusafisha njia ya kuelekea kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa imezidi kushika kasi. AHMED ALLY anaamini bado wanayo nafasi kama Simba ya kufanya vyema kwenye mechi zilizosalia, na bado anaamini kwamba timu yao ni bora na wanaweza wakafanya vizuri tofauti na ambavyo baadhi ya watu wanafikiria. Ukumbuke kwamba Simba pia wanajiandaa kwa ajili ya mechi za kimataifa, na ukweli ni kwamba nikiachana na maneno ya AHMED ALLY, wanahitaji kujiimarisha vizuri zaidi ili tu kuendana na kasi ya soka la kisasa barani Afrika, na michuano anayokwenda kushiriki ya klabu bingwa barani Afrika ni mikubwa na kila timu inakuwa imejiandaa vizuri. Kwa hiyo Simba wanayo kazi ya kufanya.